Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Karibuni katika adhimisho la ibada ya misa takatifu. Ikiwa leo tunaadhimisha ibada hii ya misa takatifu kwa namna pekee pia kwa heshima ya Mtakatifu Yosefu, ambaye tunapo tafakari juu ya historia ya ukombozi wetu hatuwezi kumwacha nyuma Mtakatifu Yosefu, ambaye naye alishiriki kwa namna ya pekee kabisa katika mpango huu wa ukombozi kwa ajili ya binadamu. Tunapoadhimisha ibada hii, tumwombe Mungu atujalie na sisi imani thabiti ya kupokea mipango ya Mungu, hasa pale ambapo tunashindwa kuielewa, pale ambapo tunashindwa mipango ya Mungu mara nyingi inakuwa ni migumu kuliko uelewa na ufahamu wetu. Kwa kama Mtakatifu Yosefu aliyapokea hayo kwa imani, nasi mara zote tunapokutana na hali ngumu zinazohitaji maamuzi makubwa, tumshirikishe Mungu ili aweze kutusaidia kufanya maamuzi sahihi, lakini yote yakiwa ni kwa ajili ya mpango wa ukombozi wa Mungu. Nia za misa. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema mengi aliyoijalia familia yake. Anamwomba Mungu Roho Mtakatifu aiongoze familia yake iwe ya wacha Mungu. Anawaombea marehemu wote walioko toharani pumziko la amani. Christina anawaombea marehemu Edmund, Baltazari, Cyrus, Edmunda, Theodori, Gervas na ukoo wote wa Edmundi kutoka mbali pumziko la amani. Wazazi wake wanamwombea marehemu Selina Komba pumziko la amani. Wale wa Kanosa wanamwombea marehemu Feliciana Mushi pumziko la amani. Familia ya Victoria Roward wanamshukuru Mungu kwa kuepusha na janga la moto nyumbani kwao. Wanamwomba Mwenyezi Mungu azidi kuwapigania. Jenifa Kilunga anawaombea marehemu Juliana Charles, Jennifer Charles, Charles Lugobeka, Rite Rashid, Clementina Kaunga, Swedi Kalinga, Domitila Muhanila, Patrick Mangwelele wapumzike kwa amani. Kwa marehemu wote tunaowakumbuka, raha milele wape e Bwana, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Ninamuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie na tusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, sisi tunaokandamizwa na utumwa wa tangu kale chini ya nira ya dhambi, tunakuomba utujalie tuokolewe kwa kuzaliwa upya kwa mwanao pekee tunapomtazamia, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Yeremia sura 23 aya 5 hadi ya 8. Tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki falme, atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili: Bwana ni haki yetu. Kwa hiyo angalia, siku zinakuja, asema Bwana, ambapo hawatasema tena, aishivyo Bwana aliyewatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, lakini aishivyo Bwana aliyewapandisha na kuwaongoza wazao wa nyumba ya Israeli kutoka nchi ya kaskazini na kutoka nchi zote nilikowafukuza, nao watakaa katika nchi yao wenyewe. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, itikio: siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi na wingi wa amani milele. Siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi na wingi wa amani milele. Ee Mungu, mpe mfalme hukumu zako, na mwana wa mfalme haki yako. Utawaamua watu wako kwa haki, na watu wako walioonewa kwa hukumu. Itikio: siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi na wingi wa amani milele. Kwa maana atamwokoa mhitaji aliapo, na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi. Atamhurumia aliye dhaifu na maskini, na nafsi za wahitaji ataziokoa. Itikio: siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi na wingi wa amani milele. Na ahimidiwe Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, atendaye miujiza yeye peke yake. Jina lake tukufu na lihimidiwe milele. Dunia yote na ijae utukufu wake. Amina na amina. Itikio: yeye mtu mwenye haki atastawi na wingi wa amani milele. Shangilio. E kiongozi wa nyumba ya Israeli, uliyempa Musa amri zako juu ya mlima Sinai, uje kutuokoa kwa mkono wako. Haleluya.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nawe watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi katika somo la kwanza tunasikia zile ahadi ambazo Mungu alikuwa amesema na taifa lake kupitia vinywa vya manabii kwa miaka mingi, sasa anakwenda kutekeleza. Bikira Maria anachukua mimba na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu basi Yesu anatoa mwili na kukaa katikati yetu. Hii inatukumbusha kwamba Mungu anayeahidi mipango mbalimbali kwa mwanadamu hazitekelezi bila utayari wa mwanadamu mwenyewe. Ndio sababu anahitaji ule utayari wa wale ambao wanawashirikisha mpango wake. Bikira Maria alikuwa tayari kupokea mpango wa Mungu na hivi neno akatoa mwili akakaa ndani yake. Mpango huu japokuwa ulikuwa ni mgumu na usioeleweka, lakini Bikira Maria kwa sababu alitambua ni mpango wa Mungu, akaupokea kwa imani na matumaini makubwa, na hivyo Mungu akafanya kazi ndani yake. Vivyo hivyo tumesikia Mtakatifu Yosefu naye vile vile anapokea mpango wa Mungu, japokuwa ni mgumu kuelewa, lakini kwa sababu alitambua ni mpango wa Mungu, anaupokea kwa imani na matumaini makubwa. Mtakatifu Agustino anatuambia Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi bila kutaka hawezi kutukomboa sisi bila kutaka. Maana yake sisi kila mmoja anashiriki katika ukombozi wa Mungu kwa utayari wake, bila kulazimishwa, bila kusukumwa. Kila mtu kwa utayari wake anapokea mpango wa Mungu, mpango wa ukombozi. Tujifunze kutoka kwa Yosefu imani thabiti kwamba ni Mungu anatenda hili ndani mwangu, napaswa kulipokea. Lakini cha pili, katika nyakati ambazo tunashindwa kuelewa huo mpango wa Mungu, turudi na kuzungumza tena na Mungu. Yosefu alipoona kabisa jambo hili ni gumu kwake, ni dhahiri kabisa alimshirikisha Mwenyezi Mungu kwamba kibinadamu huwezi ukasema mtu anapata mimba bila ushirika wa mwanamume, lakini Yosefu kwa sababu alimshirikisha Mungu na Mungu akamwambia huu ni mpango wangu, Yosefu akaupokea. Sisi mara kadhaa pengine tunakuwa katika njia panda katika kufanya maamuzi mbalimbali, pengine katika familia zetu labda ni matatizo yametokea, au katika kazi yangu, au katika maamuzi fulani katika wito wangu. Ninapoamua mimi peke yangu ni rahisi sana kupotea. Ninapoamua mimi peke yangu ni rahisi kufanya maamuzi yasiyo sahihi kwa sababu ya hisia au kwa sababu ya hasira au kwa sababu ya kukurupuka. Lakini ninapomshirikisha Mungu na kumwacha Yesu aseme ndani ya moyo wangu juu ya mpango wake, ni dhahiri Mungu atatuonyesha njia ni upi ulio mpango wake katika maisha yetu. Kwa Yosefu tunajifunza pia utulivu katika kumshirikisha Mungu changamoto zetu mbalimbali ambazo tunapitia nazo. Tusiruhusu sisi wenyewe tufe katika changamoto wakati Mungu yupo na tunaweza kumshirikisha. Katika somo la kwanza tumesikia Nabii Yeremia anatabiri juu ya kuja kwa mfalme mpya, mfalme mwenye haki. Mungu kabla ya sehemu hii ambayo tumesikia ya sura ya Sura ya 5 aya hadi ya 8, sura iliyotangulia Mwenyezi Mungu anasema mimi mwenyewe nitalichunga kundi langu, kwa sababu aliwapa watu majukumu ya kuchunga kundi lake, wafalme, manabii, lakini wakashindwa kuongoza watu kwa haki, wakashindwa kuongoza watu kwa upole, wakashindwa kuongoza watu kwa hekima. Basi Mungu anaingilia kati, anasema sasa mimi mwenyewe ninakwenda kulichunga kundi langu, na anaahidi kumleta mchungaji mpya ambaye ndiye Yesu Masia. Anamleta kwetu Bwana mkuu atakayeliongoza tena kundi lake. Ndugu wapendwa, sisi Mwenyezi Mungu ametushirikisha kazi yake ya kuchunga kundi lake. Kila mmoja kwa nafasi yake ni mchungaji, ni kiongozi ambaye lengo ni kuwakusanya watu wote wa Mungu na kuwapeleka tena kwa Mungu. Kila mmoja ajiulize, ninaifanyaje kazi hii ya kulichunga kundi la Mungu? Ninachunga kundi la Mungu kwa mitazamo yangu, kwa akili yangu, kwa uwezo wangu, au ninamtegemea Mwenyezi Mungu kama kiongozi mkuu wa hili kundi ambalo Mungu amenipatia? Leo tumwombe Mungu atusaidie ili awe kiongozi mkuu katikati yetu, atusaidie namna njema ya kuongoza kundi ambalo ametukabidhi kwa haki, kwa amani, kwa usawa, na hivi wote tuweze kushiriki katika kazi ya kuwaletea taifa la Mungu furaha, amani, upendo na upatanisho, ambayo hizi kimsingi ndizo kazi za Masia ambaye anakuja kukaa katikati yetu. Mtakatifu Yosefu ambaye alishiriki kiuaminifu katika kazi ya kuwa mchungaji mwema kwa kupokea mpango wa Mungu na kuutenda kwa uaminifu, atuombee na sisi ili kila mmoja ajue kutimiza wajibu wake kadiri ya mapenzi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame na tumtolee Mwenyezi Mungu maombi yetu. Mkombozi wetu Yesu Kristo alizaliwa na Bikira Maria ili aukomboe uzao wa Ibrahimu. Leo Maria na Yosefu wanatukumbusha kuwa maisha ya wafuasi wa Kristo yanahitaji imani, matumaini na mapendo. Kwa hiyo tuombe. Utaitikia, tutakuomba utusikie. Kwa maombezi ya Bikira Maria na Yosefu, wajalie watu wa ndoa uaminifu na mapendo ya kweli. E Bwana, utuweke chini ya maongozi yako, hasa tunapopatwa na mashaka na hali ya kudhaniana vibaya. E Bwana, utujalie sisi sote kuheshimu ndoa za wenzetu na watu wote wenye wito huo wafuate taratibu za kanisa ili kufikia kilele cha ndoa halali. E Bwana, waepushe na hatari zote watoto wote walio bado matumboni mwa mama zao, ili wazaliwe salama na kuondolewa dhambi ya asili kwa ubatizo mtakatifu. E Bwana. E Bwana, ili maombezi ya Yosefu na Maria yazae matunda, tunakiri kwamba sisi wenyewe yatupasa tuwe tayari kuvumiliana, kusameheana, kuombeana na kuepa kiburi, fitina au masengenyo yanayotutenga na upendo wako. Tujaliwe hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
E Bwana, sadaka hii tunayoadhimisha kwa heshima yako ikupendeze kwa jina lako, ili tustahili kushiriki umilele wake yeye ambaye kwa kuja kutoa hali yetu ya kufa aliponya kufa kwetu, anaishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, yeye ambaye alitabiriwa na maamuzi ya manabii wote. Mama Bikira Maria alimchukua kwa upendo wa ajabu, na Yohane Mbatizaji alishangilia kuja kwake na kumtambulisha alipofika. Yeye aliyetujalia kungojea kwa furaha fumbo la kuzaliwa kwake, atukute tukikesha katika sala na tukimshangilia kwa nyimbo za kumsifu. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Unapozuru wengine,
Baada ya kula,
na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Unapozuru wengine,
Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Heri Mtabuko na Stefano Musomba na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na Mtakatifu Gaspari na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu, kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Upende kutujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani.
Uso ya Kristo unisikie, ee Yesu mwana unisikilize, katika madonda yako uniguse, usikubali niteseke mwanao, na watu mwovu unikinge, saa ya kufa kwangu uniite, uniabudu hapo ulipo, pamoja na watakatifu wako mtakatifu, milele na milele. Amina. Ee Baba wa milele, nakutolea Misa Takatifu ya Yesu kwa msamaha wa dhambi zetu, kwa ajili ya roho za watu walio toharani, na kwa mahitaji ya Kanisa lako lote takatifu. Damu ya Kristo iliyomwagika msalabani, watakatifu wote wa Mungu.
Watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Tuombe. E Bwana, tujalie tuzitafakari fadhili zako katikati ya hekalu lako, na tupate kujiweka tayari kuadhimisha kwa heshima kubwa sikukuu za ukombozi wetu zinazokuja, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Na maombezi ya Mtakatifu Yosefu awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi,